But not political. I told fellows in Western Province the other day that we all share sunshine. All of us, everybody, every living creature shares sunshine, but we don't share homes. And I said, in Kenya, businessmen, everybody be free, foreigners, do business. You have unlimited opportunities, but not political. At all. I'm an African, believing in nationhood. I told
Test of Daniel Arap Moi's presidency.
Mimi nikiwa amiri jeshi la jeshi la majeshi yetu ya Kenya, nataka niseme kwamba yale yaliyotokea leo asubuhi kwa muda mfupi iliyoletea wananchi wasiwasi mwingi.
The government overthrow had been planned and executed by the military, but it is also loyalists within the same armed forces that had helped the commander-in-chief then quash that uprising.
We realized the exercise did not start the 1st August. It was far much earlier. But somehow, a lot of people, a lot of the information was taken lightly. Nobody believed it that an airman or a junior soldier could do things like that. So things were taken slightly lighter.
While the then Deputy Kenya Army Commander fought off the rebellion within the forces to restore power back to the president, another officer was ensuring that the head of state was secure.
Na nilipojua kwamba ni Air Force, ni kutoa yeye kwa nyumba, kwa sababu Air Force hawangeweza kufika huko kwa magari ama kwa miguu ama kwa njia ingine, japokuwa pengine na ndege. Na Air Force kulikuwa na ndege aina mbili kubwa ya vita, aina ya F5 ambayo ilikuwa na nyuki na aina ya
Inapikwa, inaundwa, na hivi karibuni nitawakomboa katika mkono ya walaghai. Nitawakomboa katika mkono ya mwasi ambaye anaitwa Ruto, ambaye anaitwa Raila Amolo Odinga, ambaye anaitwa familia ya Kenyatta, ambaye anaitwa familia ya Moi. Nchi yetu ni taifa ambaye inastahili sisi kama wananchi tujivunie, lakini haiwezekani kwamba nchi yetu, taifa letu la Kenya, badala tujivunie kama Wakenya, tunatoroka nchi.
Mais quand même, il est bien pour l'Afrique. Il est un mal nécessaire pour nous. Ceux qui veulent se réveiller, se réveillent. Ceux qui ne veulent pas se réveiller, comme on le dit, on ne peut pas réveiller quelqu'un qui ne dort pas. Les Africains doivent se réveiller. Nous devons travailler à être indépendants, à faire au moins que nos peuples connaissent le bonheur. Et la lutte contre l'impérialisme, c'est ça. Il faut décoloniser les mentalités, prendre en compte toutes ces données-là, parce que le monde nous donne tellement d'exemples à voir. Pour eux, il n'y a pas de morale. Ils peuvent vous désigner aujourd'hui terroriste, mais demain, vous êtes un héros, par leur simple bouche. Ils décident de ce qu'ils font. Ils parlent de démocratie, mais ils se font eux-mêmes des coups d'État.
Passé une bonne partie de ma jeunesse à écouter des radios comme RFI, France 24. J'ai été dans des pays où ces radios étaient fermées. Mais on prenait des applications, on enregistre leur journal pour écouter. Mais à partir d'un moment, il y a un déclic. Et je commence à comprendre qu'ils conditionnent nos cerveaux pour accepter ce qu'eux ils veulent. C'est leur narratif qu'ils veulent qu'on apprenne. Et depuis ce temps, moi, je commence à faire la part.
Bila shaka mtazamaji na msikilizaji, hujambo ulipo. Mimi wako OYBN Breaking News. Huyo tumeona hapo ni Ibrahim wa nchi ya Gabon alipokuwa akiongea, serikali iliyokuwa kabla yake walisikia kama anakula domo, akaingia kwa jeshi la kimseto, mwishowe akapindua serikali. Maneno tunayoyasikiza yanaweza letea nchi mambo aina gani? Ibrahim, rais wa Gabon, alipokuwa anajisema, waliokuwa watawala waliweza kufikiri ni domo, lakini jambo hili mwishowe likawa limetokea. Tunasikiza mawili matatu yanayoendelea, watu wanafikiria ni domo. Naposikia mwanakikosi akisema atafanya uka, nimekuletea aliyekuwa Rais Daniel Toroitich arap Moi, na ni hayati kumradhi. Katika 1982, mwaka wa miaka 1982 aliweza kupata vitisho kama hizi na mwishowe vikatokea. Na kwa hivyo mengine yanayofanyika na watu kutochukua hatua, mambo haya hulete umwagikaji mkuu wa damu na kulete hasara zaidi ya hasara katika taifa. Hatua madhubuti isipoangaliwa na kutafutwa, kuna mambo yanaweza zidi, kama vile unga wakati mwingine wazidi maji.
Insist to His Excellency Tshisekedi that he talks directly to these people who are M23.
You may blame us for everything, M23. What do you say about FDLR, that is in Eastern Congo for the last 5
Mifano ni watawala kama Rais Kagame, Rais Museveni na wengineo katika ulingo wa Afrika.
Haya ni mambo yanakaa yakinenwa na kisha yanarudi kutimia. Wakati walio na uweza wa kuhujumu na kutawanya serikali wanapoongea, swala hili ni la kutiliwa nani? Maraisi kadhaa wa kadhaa katika Afrika, mambo haya yamekuwa yakionekana hadharani na ulimwengu unakosa kuchukua hatua. Lakini baada ya maafa ya halaiki, serikali ikimenyana na serikali ya miseto, wakuumia ni raia.
Kiasi cha haja ya askari wa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo sasa wamejiunga na wapiganaji wa M23 na washirika, na walifanya hivyo hadharani Bukavu.
Katika miaka ya kutosha tukiwa katika mambo moya hivi ya ujinga ujinga, mambo ambayo haikukuwa mazuri, japokuwa sisi polisi ndiyo rafiki yake na mwananchi karibu karibu, haiko vile, lakini waliwaweka katika maisha mabaya.
Hapo sikia mihemko kama hii,
Sababu hakuna madaraka ambaye inajali maslahi ya wananchi wake. Hakuna structures ambaye inajali taifa la Kenya. Mimi hapa mnaniona hapa, nataka niwahakikishie kwa hudi na ubani kwamba Ruto lazima nimtoe State House, apende asipende. Na sitamtoa State House tu kwa nguvu zangu, nitamtoa State House kwa nguvu zenyu nyie na nguvu ya Mungu na nguvu yetu. Haiwezekani, haiwezekani mpaka commissioner wa IEBC ni mtu wa ndani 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 ya William Samoei Ruto. Haiwezekani. Nataka nikwambie Bwana Ruto na Bwana Raila Amolo Odinga, kwa sababu karata ambayo mnayocheza si eti kwamba Raila hajui, si eti kwamba Kalonzo hajui, si eti kwamba Eugene Wamalwa hajui, si eti kwamba Martha Karua hajui. Hawa wabwenywenye wote wanajua.
Ambaye walikuwa Kisumu. Mmoja alikuwa anafanya kama adui, mwingine alikuwa kama askari wa Kenya. Kwa hivyo wote haikujulikana hali yao, lakini Wananyuki tulijua kwamba walikuwa wamekusha.
hiyo ilikuwa ni 1982. Mihemko, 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 hatua madhubuti bila kuchukuliwa. Goja goja huumiza matumbo. Serikali za kimiseto wakati mwingine hupuuzwa. Tumejionea nchi mbalimbali, nimekuletea hapo. Ninaendelea na kukuletea yanayoibuka katika ulingo wa Kiafrika. Angalia watu wa kawaida wanavyozidi kuumia. Maafa wakati wa serikali tawala na serikali za kimiseto zinapomenyana, raia hujipata pabaya. Ni nani, ni nani, ni nani ataelekewa aweze kujua serikali ya kimseto inapoongea ina kile inafikiria. Lakini kawaida ya Muafrika kungojea mpaka yachimbuke. 1982 aliyekuwa wakati huo mtawala Rais Danieli Arap Moi Hatimaye ni marehemu aliweza kujipata katika tishio la kiaina hii, na mwishowe yaliyofanyika hayatoki katika vinywa na masikio ya Wakenya. Yaliyofanyika hayasahauliki, yangali yalikwamilia katika masikio na machoni pa Mkenya, kwa sababu macho yaliona halaiki ikipigwa marisasi na masikio yakasikia milipuko mizito. Ni kitu walio wote hai hawatasahau. Nataka tumsikize huyu anasema nini tena.
Na kile kilichofanyika Burkina Faso, kile kilichofanyika Mali, ndio
C'est très dangereux ce qu'ils font. Et aujourd'hui, plus que jamais, je me rends compte qu'ils ont conditionné l'esprit.
chini ya uongozi wangu mimi. Kwa hivyo Wakenya, mkisikia zimeanza kunuka, msiogope, kwa sababu mimi sipigani na Wanakenya, napigana na wanajeshi na polisi walaghai ambao wanafanya kazi
Ndio wanarusha ndege kama marubani walikuwa wameshakamata na kuweka mateka. Pia wale wa Eastleigh walikuwa wameshaweka mateka. Wale wa Kisumu walikuwa na Meja Mutai, na Meja Mutai alikataa.
Retired veteran broadcaster Leonard Mambo Mbotela recalls the 6 a.m. events that shook not just the nation, but the seat of power.
I was really scared. I was scared stiff. Is this the Kiswahili service studio? I said, yes. Are you sure? I said, yes. I've worked here. I know it is. So they told me that they are going to read some statement and that they wanted me to read.
Senior Private Hezekiah Ochuka and Sergeant Pancras Oteyo Okumu, officers from the Eastleigh Air Base, stormed the Voice of Kenya radio station in central Nairobi and ordered him to make the announcement that the government had been taken.
Niseme kwamba yale yaliyotokea leo asubuhi.
Shortly after that, the officers involved in the coup poured out into the streets as residents caught up in the coup looked on. Sumbeiywo, a retired lieutenant general in the army, knew it was going to be his responsibility to secure the commander-in-chief.
We didn't want to have vehicles that would look conspicuous.
ya nchi, kwa sababu hakuna katiba ambayo inaruhusu mwanajeshi apige raia risasi. Hakuna katiba inaruhusu polisi apige mbunge risasi. Hiyo sio Kenya ambayo tunahitaji sisi. Hiyo sio Kenya ambayo mababu zetu walitupigania. Hiyo sio Kenya ambaye tunaweza kusema kwamba
Wajabia katika maeneo yaliyokamatwa na waasi. Sheria iko mbali kusikofikika na amri ni kwa wanaodhaniwa kuwa walegevu katika tafrani hii. Si hayo tu, lukuki ya watu wametorokea nchi jirani kama vile Tanzania, Burundi na hata Uganda, jambo ambalo wachambuzi wa siasa za kanda Mohamed Abdullahi na mwenzake Rashid Chilumba wanadhani ni hatari tu si barani Afrika bali pia kwa rais wa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo.
Kukamatwa kwa miji miwili mikubwa mashariki mwa Kongo, mji wa Goma ambao ni mji mkuu wa jimbo la Kivu Kaskazini na mji wa Bukavu, mji mkuu wa jimbo la Kivu Kusini, na uwezekano kwamba M23 inasonga mbele kwenda Uvira ni ishara ya wazi kwamba utawala mjini Kinshasa sasa hauwezi tena kuendelea kunywa chai kama ilivyo kawaida miaka miwili mitatu iliyopita. Hali ya mambo imebadilika.
So I took it, it was a 3 or 4 bushel. So I went to the soldiers and I said, if anybody stops us, just clear him.
And we went and found Mzee, and Mzee found him standing in his sitting room.
The coup was strategically planned to coincide with the war games taking place in Lodwar. For the planners, this would be ideal as most of the army units and the senior leadership were away from the city. The task of staging a counter-attack was therefore left to the senior-most officers present at the time. General Mahmoud Mohammed assembled a team of about 30 officers from the 1st Kenya Rifles Battalion and Kahawa Barracks.
So I thought the best way is to die as a man or as a soldier.
So I asked who is in communication with Nanyuki. Does anybody know whether Nanyuki is hostile or not? And they say it is hostile. So I told him, because of the jets that are in Nanyuki, we are likely to be attacked. So let's get out. He says, I'm not getting out. This is my house. And he says, if it is God's appointed time for me to die, then let me die. And let me die in my house.
Mzee Moi was eventually prevailed and was secretly moved from his home in Kabarak, Nakuru County, to an unknown location. Initially, Sumbeiywo and his team had planned to take the head of state to a place identified as Small Farm, but this changed as they decided to go for a more secure location.
Mzee wasn't perturbed at all.
Na ambaye alifutwa kazi na Nkurunziza mwezi Februari mwaka huu, alisema ataunda baraza la mpito kwa kushirikiana na viongozi wa kidini na mashirika ya kijamii ili kurejesha hali ya amani kabla ya kufanyika kwa uchaguzi mkuu. Ghasia zilianza kuzuka nchini Burundi mapema mwezi uliopita baada ya jitihada za Nkurunziza kwenda kinyume na katiba ya nchi hiyo na kuamua kujiongezea muhula watatu wa uongozi baada ya muhula wake kukamilika kikatiba. Zaidi ya watu 18 wameuawa katika ghasia hizo zilizozuka nchini Burundi na zaidi ya raia 50,000 kutorokea nchi jirani za Rwanda na Tanzania.
Ni runinga uipendayo YBN, Breaking News. Wakati uongozi unapoteleza, fikira, mawazo na akili za wengi waelekeza kila mtu kwa ulingo anaouona. Huko ni Burundi, wakati ilisemekana katiba ya nchi hiyo imehujumika, mambo yalianza kuchemuka. Ni nini kinachemsha mambo katika nchi za Kiafrika? Ni uongozi usiofuata katiba, ni umaskini unaozidi, ni kukosa udhibiti katika uongozi. Ni nini kinaletea Afrika kujipata ukiwa na jeshi la kimseto? Jeshi la mseto kawaida yake ni kuadhibiana na serikali tawala. Mambo haya tutayangojea yatokee ama tufahamishwe tuweze kujipanga. Hatua madhubuti itachukuliwa ama tufahamishwe. Imeshindikana, kila mtu ajipange, kwa sababu wakati serikali kimseto imeweza kujitokeza na kukabiliana na serikali tawala, wa kuumia ni mwananchi. Watu hukimbia wakati mambo yameharibika zaidi, na wasio na uweza huumia hata kufikia kufariki. Ni vyema tufahamishwe mapema kama kuna udhibiti ama kutaendelea kama tunavyosikiza.
Mkono ya wabeberu. No. No at all. Nia nasema bado ninayo, nguvu ninayo, uwezo ninayo. Mimi Shadrack Okindo Mosquito. Ruto na bwenyenye wake wote lazima waondoke. Lazima nitafute marafiki ambao watanisaidia kuleta mapinduzi ya kudumu ndani ya nchi ya Kenya, ya kutoa hao wabwenyenye wote na tuanze upya, serikali upya, viongozi upya, na hata hizo kaunti tuzivunje kabisa, kwa sababu hizo kaunti ziliwekwa kwa ajili ya kunyonya rasilimali ya wananchi.
Jenerali Niyombare aliyekuwa mkuu wa idara ya ujasusi ya Burundi na ambaye alifutwa kazi na Nkurunziza mwezi Februari mwaka huu alisema ataunda baraza la mpito kwa kushirikiana na viongozi wa kidini na mashirika ya kijamii ili kurejesha hali ya amani.
Neno ni kama unavyoyaona na kuyasikiza. Kisemekana watatafuta waunga mkono mpaka serikali tawala ing'olewe. Mambo haya ni mdomo ama tungojee nini? Unaposikia mihemko kama hii katika ndani ya Afrika, kuna haja ya kungojea ama wananchi waambiwe wajipange. Ni nini fiche kiko mbele?
Kuna ishara kwamba kundi hili la M23 lina nguvu kubwa sana na ile ahadi kwamba ina mpango wa kwenda kuung'oa utawala wa Kinshasa hauwezi kumpa usingizi Bwana Felix Tshisekedi.
Yuko katika hali ya heka heka, hayuko salama.
DRC. Tshisekedi regime has destroyed the army, has destroyed the police, the national police, he has destroyed the administration, and above all, he has destroyed justice. No investor can come in Congo. And for this matter, you can note that Congo has become a danger for all the negative armed groups.
Shinikizo litakuwa kubwa sasa hivi kwa Bwana
Nothing crossing these borders of this small country of ours.
Na mnataka sasa majembe, vyombo vya kujenga manyumba, muweze kuhakikisha ya kwamba utajiri wa Kongo ni wa kuwasaidia, sio wa kumwaga damu zenu. Na nyinyi mjue hakuna mwingine ana huo uwezo wa kuleta amani ya kudumu isipokuwa nyinyi wenyewe.
And he has a force that has been fighting alongside FDLR and has been fighting the M23 on the instructions of Tshisekedi, because these are people who are not supposed to be in Congo, and South Africa dares even issue threats about
I've had some knowledge of it, of the coup.
While that event changed the historical landscape of the country, it also altered Mzee Moi's relationship with the intelligence gathering outfits in the country. While he had in the past trusted them, now he was very careful in his interactions with them.
Although he did not lose his trust in the military. He changed completely in the sense that if you are a politician and you brought him information, I came to know this. Instead of sending the person to special branch, he would send them to me. I had then been appointed the director of military intelligence. So I thought this was a major departure completely, because that was not a system.
Sumbeiywo says the president changed his interactions with even the military intelligence unit. While the masterminds of the coup faced their day in court, with Ochuka eventually falling to the hangman's noose, Kenya went into a snap election in 1983. The web of those who would pay for the coup netted civilians, among them Raila Odinga, a university lecturer claimed to have been part of the plot and was charged with treason.
It reached a stage where we got in civilians involved, and unfortunately, we had already prosecuted the servicemen Who had a knowledge of the coup. We did not have enough witnesses. And so that is when General Mulinge asked me to draft a letter to the president seeking for a solution on what to do with this. And the president, I think through his cabinet, decided to detain them.
Jaramogi Oginga Odinga, the country's first vice president, was mentioned several times as having financed the organizers. That coup served to only harden the president's grip on power, but it also gave birth to the stirrings of the second liberation that eventually led to the coming of multi-party politics in Kenya.
When General Mulinge, because I was also very close to General Mulinge, when General Mulinge advised him to revise Section 2A of the Constitution, each year.
Specialists at all.
Napoangalia mambo kama haya, ni ya tujifunze na tujikumbuze ya kwamba mambo kama haya yanapoanza kunukia, siyo maneno ya mizaha. Kuna serikali ilinyamaza mambo haya ikawa ikaikumba. Huyu mzee ambaye ni hayati aliweza kutishwa na kufafaishwa na